Aya, asanteni sana.
Mimi naye nataka kujoin Winners Chapel, na sijakula lunch, nibaie lunch.
Kwa mambo ya presidential candidate 2027 nimeona ya kwamba kuna mahakama moja kule Kisii ametuwekea ama imewekea Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i daktari ya kwamba akona scandal ya kiasi ya bilioni 6 nukta kadhaa.
Sasa nikae tu hapo sasa. Nibaie lunch munibaie lunch.
Tunataka kuambia mahakama hii muda yote mumenyamaza, leo hii mmegundua ya kwamba Matiang'i ako na ufisadi.
Nibaie lunch. Kafi ugali moja kafi.
Nataka kuambia koti ya Kenya, mahakama ya Kenya, ni kesi ngapi iko katika kwenye hiyo mahakama yenu ya Kisii
Iko wapi?
ya ulanguzi wa kifedha ama ya mambo ya pesa ya Kenya kuibiwa?
Na hii ya kulipa imelot. Hii ya kulipa imelot.
Scandal ya Matiang'i inaletwa, kuna watu wamekaa mahali wanajaribu kuleta video.
Unipe hizo tu.
Nataka kuambia mahakama, tuko na kesi mingi mahakama kule Kisii ya ulanguzi wa kifedha, ya corruption, na mujawahi fanya kazi nyinyi wenyewe kama mahakama
Asante, 50 bob. Asante, asante, asante. Buda, mimi nataka kujoin hii church. Nikuje lini?
Sunday ibada ya kwanza, ibada ya pili ambayo inatafsiriwa kwa Kiswahili inaanza saa 4:30.
kutengeneza hii jambo ikuwe sawa ama kusuluhisha ama kufunga wale wafisadi. So nataka kuonya mahakama ya Kisii
Ibada ya kwanza ni
Saa 2:30
ambayo wanataka kuchafua jina ya
English. Alafu ya
Saa 4:30 Sunday ni English translated into Swahili.
Daktari Fred Matiang'i. Wakenya sio wajinga, Wakenya sio wajinga.
So ya kwanza inaanza
Nyinyi mahakama,
Saa 2:30.
gari nachukua wapi?
mahakama zetu wajua Kenya sio wajinga.
Hapa Jacaranda, hii
Tuko
Hapo round
roundabout
na kesi mingi, tuko na Goldenberg, tuko na Anglo Leasing.
Gari yenyewe sana sana utaona iko na bana hapo mbele imeandikwa Winners.
Hizo zote ziko wapi? Goldenberg watu wajaongea?
Utasimamisha hapo, useme wewe umealikwa, karibishwa bure, hakuna malipo.
Haijamalizwa hadi wa leo. Then mnataka kutuambia sasa ya Matiang'i ndio mumalize na Goldenberg, kesi ya Goldenberg.
Kwenda na kurudi ni bure. Jina Sawa sawa, ubarikiwe tena, kuwe na mchana mwema.
Mkimalizana na Goldenberg, nyinyi mahakama ya Kenya, mahakama ya ufisadi, mkimalizana nayo sasa mkuje tuambie kesi ya Matiang'i.
Mimi mmenibaia lunch bwana, nimeshukuru.
Mwache ujinga na kumbafu. Hiyo mimi nasema hivyo kama mwenye nchi.
Kweli?
Goldenberg imeweka pending. Hakuna mtu anazungumzia. Muache kuleta mambo ya kesi mingi mingi. Mnamalizana kesi kwanza ndio mkuje kuleta hivi. Tunasema hivi, Fred Matiang'i, simama kwa upesi tena kwa haraka kama rais wa Kenya. Hawa wajinga, hawa hizi waondoke kwa mamlaka. Nitasema ya kwamba kuna corruption kwenye mahakama. Waache kutupimia Wakenya ujinga bwana. Malizani na kesi ya ufisadi ya makaunti ziko Kisii. Malizani na kesi zote ya ufisadi yenye iko hapa Kenya ndio mulete ya Matiang'i. Nataka kuambia wale wanakaa kwa koti wakidhani Wakenya ni wajinga. Matiang'i atasimama, Matiang'i atakuwa rais. Na akikuwa rais tutaanza na majudges hao waizi. Kwa sababu majaji ndio watatumika na kesi nyingine ya ujinga ya bandia bandia bandia. Mahakama, fungeni wale waizi ambao wanakula Kenya yetu. Mwache kutumika ya sasa, mtu anakimbia kwa mahakama, unajua Matiang'i ako na kesi, unajua mjukuu ako na kesi. Kesi gani? Nataka kuambia Matiang'i, simama. Mimi kama kijana nimejitokeza kupigania kampeni yake, mimi nimejitokeza kusimamia kampeni yako, mimi ndio nimejitokeza kuuza sera zako, ya kwamba tunataka sera mbili: afya bora, elimu bora na ajira kwa vijana. Vitu ngapi? Tatu. Ya nne, wafisadi wote wapeleke kwenye gereza ama uuze mali zao. Hizo tu imetutosha. So tunataka kuambia Matiang'i, simama. Na kama kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia vizuri ni watu wawili. Number 1, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Ako sawa. Hiyo mkifanya naye kazi tutanyorosha hawa hizi. Number 2, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Huyo kijana amedhirika yale kazi ambayo anafanya. So kwa sababu tunataka kufanya balancing. Tunataka Central maybe na Western, tunataka Central na Kisii. Tunataka proper plan. Si waizi wanakuja kwa hii mirengo yetu. Tunataka kudeal na wale wakora, wauaji, wanyang'anyi, wale ambao wananyang'anya Wakenya shamba zao. Aswa mambo ya wash wash tunataka kumaliza hapa Kenya. Na najua Matiang'i kuna uwezo ya kumaliza hii wash wash. Kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba wao ni godfather. Wakati imefika Mkenya jua kwamba akienda kwa ballot aendelea kuchagua kiongozi, aendi kuchagua pesa ya mtu, na aendi kuchagua watu wa wash wash. Vile vile wakati imefika Mkenya aende kwa ballot kuchagua mwanasiasa ambaye atakumsaidia, sio rais ya kabila lake. Kama kuna mtu anangoja kabila yake aone Gachagua sasa yuko nyumbani analima na gumboot. Kwa sababu gani?
Aliamini Wakikuyu atamkomboa, lakini akapata kwamba ni tofauti. So imefika wakati to change narrative ya siasa ya Kenya, ya kwamba nikichaguliwa nachaguliwa kwa niaba ya Wakenya. Sichaguliwi kwa sababu mimi ni Mkikuyu, sichaguliwi kwa sababu mimi ni Mjaluo, sichaguliwi kwa sababu mimi ni Mkalenjin. Hizo kabila tatu imetuletea shida hapa Kenya. Na ninarudia, Mkikuyu, Mjaluo, Mkalenjin ametuletea shida sana hapa Kenya. Wao ndio wamechangia ukabila, wao ndio wamechangia vita, wao ndio wamechangia watu kuuliwa maandamano, wao ndio wamechangia wizi wa mali, wao ndio wamechangia kuiba kura. So imefika wakati tulete mtu ambaye yenye si Mjaluo, si Mkalenjin, si Mkikuyu, mtu ambaye yuko independent. Na the best candidate, the best candidate, the best, hata si Matiang'i, the best candidate ni former CJ Mheshimiwa David Kenani Maraga, the best candidate. Kama kuna the best candidate kwa Mkenya ni David Kenani Maraga. Huyu ako sawa, hajawahi ua mtu, hajawahi ibia mtu. Kama kuna the best candidate hii Kenya ambaye inafaa kuchaguliwa rais 2027, rais wa Kenya, si rais wa Bwenyenye, rais wa Kenya ni David Kenani Maraga, former CJ. Mjama safi, jama safi. Angalia jinsi alifanya kazi na Uhuru. Uhuru alipokataa kumpea pesa akasema sawa, kaa na pesa yako, mimi nitafanya kazi ya mahakama. Alifanya. Angalia 2017 wakati uchaguzi, wakati walikuwa wameiba wale waizi wa kura, akatupilia mbali. So ule muoga alikataa kurudi uchaguzi. So akasema sawa, kama ule muoga alikataa kurudi uchaguzi, sawa, well and good, kula kiapo, fanya kazi. So tunasema the best candidate, the best candidate David Maraga, and the best deputy, the best deputy Mheshimiwa Ndindi Nyoro. So kama tunataka kupiga kura ambayo inafaidi Mkenya, tuchague David Maraga kama rais wa Kenya wa sita, tuchague Ndindi Nyoro kama deputy president.
Matiang'i.
Na kama deputy kama haitachaguliwa ama kama hatakubali kusimama David Maraga, tuchague Natembeya, the best tena. So tunafanya vitu ambavyo tunaangalia, eh? Kama kuna tunaangalia second chance ni nani tukitoa Maraga, eh? Who's the second? Tunaangalia George Natembeya. Tunataka watu ambao na focus, watu ambao si wanaweka kwa mfuko, eh? Tuchague Natembeya. Sometimes naweza sema kwamba Matiang'i ni mzuri, lakini Matiang'i anaweza influencewa na Uhuru Kenyatta. Unanipata? So tunataka mtu ambaye hawezi influencewa kama Maraga hawezi influencewa na Uhuru. Natembeya hawezi influencewa na Uhuru wala Ruto wala Raila. So tunataka mtu independent kama ule jamaa wa Burkina Faso, Ibrahim Traore. Naambia Mkenya tuko na kiongozi ambao wa viongozi ambao ni wazuri. Eh? The best candidate ambaye ni ya kwanza David Maraga. The second George Natembeya. Hao watu hawezi kuwa na hakuna mtu anaweza influence hao watu wawili. Hakuna. Hakuna. So tuwei sisi kama Wakenya tunataka Maraga ama tunataka Natembeya. Deputy ni moja. Hakuna deputy mwingine, deputy ni moja hii Kenya. Ndindi Nyoro. Hakuna mwingine. So tutaangalia, lakini deputy ni moja tu hapa Kenya. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Huyo ndio deputy wa Kenya 2027. So ukileta candidate leta tu wengine, lakini wawili tutachagua sisi. Tupigie Maraga kura kama rais ama tupigie George Natembeya. Aidha iende Kisii ama iende Western. Na Western inaenda kwa Natembeya, hakuna mengine. Wengine waliobaki Western ni watapeli. So Natembeya ni sio mtapeli Central nini Western Kenya. So mimi kibinafsi kama mliposhuru, mimi mwanasiasa mdogo, ninapendelea mtu ya kwanza tukuje na Maraga, deputy wake ni Ndindi Nyoro. Wa pili kama Maraga hatakubali kusimama, tunakuja na Natembeya na deputy wake ni Ndindi Nyoro. Hapa tubanduki. So naambia Wakenya, msingoje kudanganywa nao wafisadi. Msingoje kudanganywa nao bwenyenye. Msingoje kudanganywa nao wakora. Mimi naambia Wakikuyu, mko na candidate moja tu na anaingia kila mahali, Ndindi Nyoro ndio the next deputy president kutoka Mlima Kenya. So aidha kuwe deputy wa Maraga kama Rais Maraga ama kuwe deputy wa Mheshimiwa George Natembeya. Maraga nani hata kama naona Matiang'i. Kuna mambo lazima tutaulizana kwanza. Wakisii watupee Maraga. Kama sio Maraga, tuende Western tuchukue George Natembeya. Hapo kulingana na mimi Tutanyorosha Kenya, wafisadi watarudisha mali na Kenya itanyoroshwa vizuri. Hiyo ndio maoni yangu kama mjukuu wa bunduki.